Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar, Othman Masoud Othman, amewataka wananchi kushiriki kikamilifu katika sensa ya watu na makazi zinazotarajiwa kufanyika mwaka huu ili kusaidia kujua na kupanga mambo mbalimbali hapa nchini. Amesema hayo wakati wa ufunguzi wa miradi ya ujenzi wa ukumbi wa mitihani ya skuli ya sekondari Fujoni, ujenzi wa madarasa matatu na jengo la utawala skuli ya sekondari Mahonda yaliyojengwa na TASAF kwa kushirikiana na wananchi wa maeneo hayo.
Mipango mbalimbali ya maendeleo inaendelea kupangwa kwa lengo la kuimarisha upatikanaji wa huduma za kijamii na kiuchumi. Hivyo nichukue fursa hii sasa kuwaomba wananchi wenzangu kushiriki katika zoezi la kitaifa la kuhesabiwa, yaani sensa, ambayo itafanyika mwaka huu wa 2022, ambalo litafanyika mwaka huu likiwa na lengo la kujua idadi sahihi ya watu na makazi. Labda niseme niongeze hapa kwamba sensa ya mara hii itakuwa ya aina ya kipekee kwa sababu mbali ya idadi ya watu na makazi, lakini pia itaangalia huduma muhimu ambazo wananchi wanapata ili kuweza kupima ni kwa kiasi gani huduma muhimu zimewafika wananchi. Hili litaisaidia serikali kuandaa mipango ya maendeleo kwa wote na kwa ufanisi zaidi, kwa sababu bila hesabu, bila utafiti, bila ya kuwa na taarifa sahihi, kupanga inakuwa ni kubahatisha. Lakini kwa kuwa na taarifa sahihi, basi mipango inakuwa makini zaidi.
Aidha, makamu wa kwanza wa rais ametoa pongezi kwa TASAF pamoja na viongozi mbalimbali wa mkoa wa Kaskazini Unguja kwa kufanikisha zoezi hilo.
Nichukue fursa hii kuupongeza Mfuko wa Maendeleo ya Jamii TASAF kwa kazi zake nzuri zinazoendelea kufanyika nchi nzima. Ni dhahiri kwamba TASAF ni mkombozi mkubwa wa wanyonge. Hivyo tuendelee kuwasaidia wananchi na kuchapa kazi kwa bidii, uaminifu na kwa moyo wetu wote, ili pia kuipa kasi serikali katika kuhakikisha kuwa inatimiza malengo yake yakiwemo malengo ya utoaji wa elimu bora.
Kwa upande wake, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa rais Dr. Khalid ametoa shukrani kwa TASAF baada ya utekelezaji wa miradi hiyo mitatu iliyotekelezwa na ambayo inaenda kutekelezwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Washukuru sana TASAF makao makuu, shukuru mkurugenzi mtendaji na timu yake yote iliyopo hapa, lakini pia TASAF Zanzibar na mkurugenzi wa uratibu kwa kazi nzuri sana wanayoifanya. Na kazi hii mheshimiwa, imeanza tokea awamu ya kwanza mwaka 2000 hadi 2005, awamu ya pili 2005 hadi 2013, na awamu ya tatu raundi ya kwanza 2013 hadi 2019, na hii raundi TASAF 3 raundi ya pili ambayo imeanza mwaka 2020 na itakwenda hadi 2023. Tunawashukuru sana TASAF kwa kazi nzuri sana. Lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru kamati za usimamizi wa miradi hii, nishukuru uongozi wa mkoa, wilaya, lakini pia niwashukuru na wananchi, kwa sababu kama ilivyoelezwa hapa kwamba 10% ya gharama za miradi hii ni mchango wa wananchi, pengine unatoka kwa nguvu kazi na vile vile kwa fedha taslimu. Nawashukuru sana, mmefanya kazi nzuri sana na gharama nafuu sana kama ilivyokwisha kuelezwa. Tunawashukuru kwa usimamizi mzuri wa miradi hiyo.
Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amesema kuwa uondoaji wa changamoto hizo una maana kubwa si tu katika swala la elimu bali hata kusaidia kaya masikini kama ambavyo TASAF imekuwa ikifanya. Hivyo kama mkoa waliiomba TASAF kuhakikisha kwamba wanawasaidia wananchi wa mkoa huo.
Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais, uondolewaji wa changamoto hizi kwa wananchi wa mkoa wa Kaskazini Unguja una maana kubwa, na maana hiyo inatokana na hali halisi ya elimu katika mkoa. Lakini sio tu kwenye hili, hata yale ya usaidizi wa wananchi wenye hali duni kwa maana ya kaya maskini.
Ninasema hilo kwa sababu kwa upande wa kaya maskini, mkoa wetu ni miongoni mwa mkoa wenye moja ya wilaya iliyo katika hali ya chini kabisa ya wananchi wake kiuchumi. Wilaya ya kwanza inayoongoza kwa hali duni ni wilaya ya Micheweni kule Pemba, nayo ipo kaskazini. Wilaya ya pili ni wilaya ya Kaskazini Unguja, nayo ipo kaskazini. Kwa hiyo wenzetu hawa wa TASAF walivyokuja na kufanya kazi yao hii, tuliwaambia tunaomba wawe na mtazamo maalum kwa wananchi wetu wa wilaya ya Kaskazini A Unguja, kwani wao ni miongoni mwa wananchi walio katika hali duni sana, na tunawashukuru walilizingatia hilo, ingawa bado wako wachache nao wanahitaji kutazamwa.